Oa, inakuwaje? Mambo vipi? I hope you good. Hii hapa ni East Africa TV ambayo unaitazama sasa hivi kupitia YouTube channel yako East Africa TV, na leo ni collab ya Schneider pamoja na Young Tuso, mfalme wa Temeke, ndo mshikaji ambaye anachukua dakika zetu kadhaa kupiga naye story moja mbili tatu. Jamaa, inakuwaje?
Poa poa.
Kama kawa freshi.
Kama ka fresh.
Mmoja kuhusiana na wewe, nilisikia interview moja ya Young Killer anasema Young Tuso kujiita mfalme wa Temeke anakosea heshima watu kama kina Juma Nature, Ara, Inspector Harun, Mheshimiwa Temba, icon za Temeke kitambo. Comment yake kama ile ya Nkila unaifafanua vipi mzee?
Ni akuelewa yeye, na hilo ni tatizo la watu wengi sana, wakuelewa kwamba kwa nini mimi ni mfalme wa Temeke. Aim haikuwa kuwa disrespect wasanii wa zamani kuhusiana na hili jina. Aim ilikuwa ni kurepresent Temeke katika generation yangu. Kwa mimi nilijiita mfalme, lakini ile ilitokana na generation yangu mimi na the way ambavyo mimi nimekuwa ni keeping represent TMK. Kwa hiyo aim ni kwamba mtu akisikia mfalme wa Temeke ajue kwamba this dude is from TMK. That was the aim. Kwa hiyo haikuwa ni kuwa disrespect wasanii wa zamani. Yeah.
Zinakukwaza sometimes kija comment kama hizo, unajibrand kwa namna yako, mfalme wa Temeke, wana wanakucharazia.
Yeah, kwa sababu inaleta shida, watu wengine wanamjudge mtu kwa mbali. Kwa hiyo watu wengine wanaweza kuwa na judging kwamba huyu anajisikia sana huyu. Kwa hiyo kama anajisikia sana, ukakuta kuna mazingira ambayo pengine ulikuwa unahitaji nguvu ya watu fulani, hawatohusika kwenye kupatia ile nguvu just because wanaona kwamba labda wewe unajisikia na nini na vitu kama hivyo. Yeah.
Ukiachilia mbali uko zaidi baada ya kuachia ngoma ya Malkia Wolper, nimeona sasa hivi umeachia ngoma mpya Nikikutana na Diamond. Umekuwa mtu ambaye Young Tuso ni yule yule tu. Yeye mtu akizingua na mchana, akijisikia kuandika kitu fulani anaandika. Tuweze ukikutana na Diamond, umemaanisha nini hasa kwenye ile ngoma?
Nikikutana na Diamond, ile ilikuwa ni wimbo huu una maana nzuri sana kama utausikiliza vizuri mwanzo mwisho. Ausikilize vizuri, una maana ya kwamba mimi nimekuwa hapa and I was keeping struggling for some years and kila mtu anaweza kuwa analijua hilo. And then katika ndoto ambayo wewe you are keeping struggling, there is somebody is on top there. And then ni kama vile unajiuliza kwamba huyu mtu amewezaje kuwa on top for those years since he was started his career, and then wewe unaona tangu umeanza ukiwa unatumia nguvu kutaka kuwa pale na haufiki pale. So hiyo ndio aim ya wimbo wa Nikikutana na Diamond.
Kwa nini Diamond? Na ukikutana naye hasa utamwambia nini Diamond? Sababu ni msanii mkubwa, ukutana naye najua sio rahisi. Kuna washikaji zake wa karibu, kuna mameneja. Ukutana na Diamond utamwambia nini na kipi hasa kinachokushawishi mpaka ukutana na Diamond?
Diamond, kwanza tutakubaliana kabisa, inawezekana kuna wanamuziki pengine wanaimba zaidi ya Diamond, lakini rekodi itamtaja Diamond kama mwanamuziki ambaye anafuatiliwa zaidi kuliko wanamuziki wote. Yaani hiyo ni whether you want it or not, Diamond is the most artist ambaye anafuatiliwa zaidi kuliko wanamuziki wote. Narudia tena, yamkini kuna wanamuziki wengine wanaimba zaidi ya Diamond Platnumz, lakini tukubaliane kwamba anafuatiliwa zaidi kuliko wanamuziki wote. Kwa hiyo na yeye ni mfano mzuri katika generation yake. Mimi nasemaga Diamond, kuna watu huwa wanamcompare Diamond na Alikiba. They are just going very wrong kwa sababu Diamond Platnumz hakuja kwenye hii game na Ali. Ali was there before. Ali is a brother of Diamond Platnumz. Umenielewa vizuri. Kwa hiyo yeye Diamond alikuja na kina Rich Mavoko, Belle 9, Samuel Ukweli, marehemu Mungu amrehemu pia, kina Top C, those guys alikuja nao. Na katika hiyo generation yake alidhihirisha kwamba yeye ni mfalme kwa sababu hawa watu wote baadaye alikuja kuonekana yeye over 10 years if not miaka 11. Kwa hiyo unaona kabisa ni mtu ambaye ameutangaza ufalme wake kwa muda mrefu sana.
Ukikutana naye
Kwa hiyo kwa nini nasema nikikutana na Diamond? Nataka kumuuliza yani anawezaje yeye ku maintain for those years na akawa pale. So ina maana hiyo tu, na pia kummotivate Mr. Diamond, if you're watching the interview right now, wimbo wangu pia una maana ya kummotivate kwamba he has to still doing it in a way that kuna watu tuna appreciate na tunakubali. Achana na watu wachache, somebody Mwijaku, H Baba ambao wana criticize, umenielewa? I'm too real. Kwa hiyo yeye anatakiwa ajue kwamba We appreciate what he is doing and he has to keep on doing it again and again.
Ushafanya juhudi zozote za kukutana naye ofisini kwake, kuwasiliana na watu wake wa karibu, kumfikishia ngoma au kufikisha ujumbe ambao umeuandika kuhusiana naye Diamond?
Nilikuwa natamani sana wimbo wangu ama ujumbe wangu umfikie Diamond. Nilikuwa natamani sana sana. Ni kama vile umeandika barua, unataka barua yako imfikie mtu fulani, isipofika inakukata, inakukatisha tamaa. So I wish imfikie Diamond. Rafiki yangu mmoja anaitwa Starshine. Ni rafiki wa karibu sana, alinipa namba akaniambia hizi namba ni za Diamond Platnumz. Kwa hiyo wewe basi mtumie mwimbo huo, unaona. Kwa hiyo baada ya kuchukua ile namba nikaisave kwenye simu yangu, nikaangalia kweli bwana iko online, nikaona iko online na picha ya Diamond ipo. Lakini sasa nikajiuliza, yani sasa nafanyaje yani? Out of nowhere nichukue tu wimbo namwambiaje? Naambia Diamond nimekuimbia au? Kwa hiyo mimi mwenyewe nikawa nimejiuliza tu kwamba sasa what am I doing? Kwa hiyo kiukweli zaidi ya kuweka kwenye mitandao yangu ya kijamii na kuambia marafiki bwana tag Diamond, tag Diamond, tag Diamond, lakini no any respond. Lakini nakumbuka Tupac amewahi kusema, do for love. What Tupac meant ni kwamba ukimfanyia mtu kitu kwa upendo, kwa mapendo yako wewe, usisubirie respond ya yule mtu, inaweza ikakukatisha tamaa. Kwa hiyo mimi hata huenda kwamba Diamond asirespond chochote, ningependa respond as a one of the successful artist. Hata asiporespond yeye, Babtale, Mendes, mtu yoyote wa WCB team, lakini bado itakuwa I did it for love. Kwa hiyo bado nitaendelea na maisha. Yeah.
Ukisikia mtu anasema bwana Young Tuso ni mshikaji ambaye anaimba sana kuhusiana na wasanii wenzake, labda kila siku inamfanya aonekane mpya, aonekane labda hata hana jambo sababu hana kitu kipya. Mtu kama huyu akitoa comment hii unamjibu vipi?
Hiyo haina kitu, sijaona kitu kibaya kama ni muziki, ni maisha. Muziki ni hisia za mtu kutoka moyoni. Na mimi nimekuwa nikiandika muziki na sio kutunga muziki. Kutunga, unajua unaweza ukakaa ukaamka ukasema nitunge muziki fulani, ila kuandika ni kitu ambacho kiko katika maisha yangu. Kwa hiyo mtu akiongea hivyo hainipi shida hiyo, cha kwanza hicho. Cha pili anatakiwa ajue whatever akiniweka kwenye level ya mafanikio ya kimuziki, akijudge kwamba na hiyo ndo inamfanya labda asiende na kule juu, atakuwa anakosea, kwa sababu it's a promotion matter tu. Ni swala la promotion. Yaani hata hii ningekutana na Diamond kwa mfano, ningekuwa naweza kufanya promotion kubwa, si tayari ningeenda kule. We know this guys like Harmorapa. Harmorapa yeye ameimba nini cha kuwa yeye yuko kule. Kwa hiyo ukiniambia mimi kwamba wewe ndo maana uendi kule kwa sababu wewe umeimba nikikutana na Diamond. Haya, what about Harmorapa ambaye yeye sasa hata hatoi muziki wenyewe lakini jina lake liko kule, unaona? Yeah.